Anachanganyikiwa, anakimbia kuokoa maisha yake. Hata sasa hivi ikipigwa kama bomu, kila mtu anatafuta sehemu ya kupita. Unajua yule mama alifanyaje? Yeye akachukua paka, anakimbia na paka. Unajua alikuwa anafikiria paka, yani mtoto yule mtoto wake aliacha, yeye alikuwa abebe yule mtoto, akasahau kwa sababu ya kuchanganyikiwa na bomu, akabeba paka. Alipofika mbali anaangalia, kumbe nimesahau mtoto, nimebeba paka. Hiyo ni hali halisi ya vita. Tuombee nchi yetu amani isitendeke kama hicho. Ukienda sasa hivi DRC, ukienda nchi mbalimbali kama South Sudan ilikuwepo kule, watu hawana amani. Kwa hiyo baba mchungaji, Baraka, tuendelee kuomba amani kwa nchi yetu, hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi, tuombe amani sana. Naombeni ndugu zangu, tujitokeze siku ile tarehe 29 tukapige kura, tuhamasishe watu. Kura ni muhimu kwenda kupiga siku ile, na najua nyie ni watu wasikivu, mnaomba Mwenyezi Mungu, tuwashawishi watu wajitokeze kwenda kupiga kura, kupigia serikali yao kura, kupiga kura kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kupiga kura kwa Dr. Lukumay. Mimi mkinipigia kura nyingi sana, ndugu wa Kiranyi, mimi sitawasahau, nawapenda. Kiranyi najua kila kitu, ili tuweze kubadilisha maisha yetu. Mwisho kabisa, baba mchungaji na Baraka, mimi mtanisaidia leo kuchangia sadaka kidogo, nitawapa 500,000 ya sadaka. Kufikia hapa nawashukuru sana na Mungu awabariki.
Nashukuru sana baba, tunakuombea kwa Mungu. Nilitaka nishare neno la Mungu la Mithali 14:34, haki wimbo wa kitaifa, bali haki ni ya watu wote. Kumbe daktari, Mungu akuongoze katende haki. Mmeoana na Wanachadema, mmeoana na wana ACT, mmeoana na wana CUF, mmeoana na vyama vingine vingi. Nchi hii ni yetu sote, sisi ni ndugu, tunahitajiana. Nyumbani kwako kuna wana CCM, nyumbani kwako kuna Wanachadema, nyumbani kwako kuna wana ACT na wasio na vyama. Tunapaswa kuunganisha Tanzania. Usitafute kitakachotugawanya, tutafute kitakachotuunganisha. Nyerere aliondoka ametuacha taifa moja, mama mmoja, baba mmoja. Tuyaishi hayo, tupendane, tuungane, tuijenge Tanzania. Asante na Mungu akubariki na Mungu akutunze. Asante sana. Mwenyekiti, nikupe mic. Nashukuru sana kwa mchango wako wa sadaka. Hii imeelekezwa kwenye miradi ya mwinjilisti kiongozi, maana mimi ndio rafiki yake, anambia ataleta mwezi wa 11, na naomba upokee mchango mwingine. Na baba mchungaji, naomba umpe daktari mkono na mwenyekiti. Lakini naomba niseme vizuri jambo moja, mwenyekiti, kwa wale wanasiasa wa vyama vingine, tuvumiliane. Wakati Dr. Godwin Mollel, naibu waziri wa afya, akiwa mbunge wa Chadema, tulimpa mic akasalimia hapa mbele ya baba askofu. Kila anayekuja hapa wa chama chochote kanisani, sisi tunaongoza vyama vyote. Diwani wa Kiranyi akiwa diwani wa Chadema kwa muda wote tulimpa nafasi. Mbele ya kanisa hakuna CCM wala Chadema, ila kuna washarika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna yeyote ambaye tulimbagua. Naibu waziri wa afya akiwa mbunge wa Siha kwa tiketi ya Chadema aliongea hapa. Mheshimiwa Freeman Mbowe akiwa mwenyekiti wa Chadema Taifa alikuwepo hapa akiwa mgeni rasmi mwaka 2023 aliongea hapa. Akiwepo diwani wa Kiranyi wa Chadema kwa miaka 10 alikuwa akija hapa anapewa heshima zake. Kwa hiyo anapokuja wa chama chochote ana haki zake za kupewa nafasi ya kusalimia. Sisi hatubagui watu. Na ndio maana nilimwambia Dr. Lukumay pamoja na kwamba ni chama tawala, lakini akatende haki, kwa sababu nchi hii Mungu ameiweka kwenye mikono yao kwa huko nyuma, kwenye uchaguzi wanaoenda hatujui, lakini wakatende haki wakijua kwamba wana CCM na wana Chadema ni familia, wameoana, wanaishi pamoja. Tuijenge Tanzania, tuijenge Arumeru tunayoitaka. Na Bwana akushike mkono tena baba, na nenda kwa amani, nenda ukaijenge Arumeru, nenda na wewe ukawe sehemu ya Arumeru kujengwa. Lakini muhakikishe kwamba mkirudi 2030 ninyi msiongee, kazi ziongee. Ninyi mkiongea itanikuta na mimi natia nia ya ubunge wakati huo. Msaidie.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi niombe kwa wale waliokuja na michango.
Tusaidie. Watu ni wengi, tusaidie. Nyosha mkono
Wazee na watu sambae chap chap, viongozi wa kanisa dakika 5. Kuna ibada sehemu nyingine inatakiwa tushiriki mahali.
kule juu, mzee Show, tusaidie kupokea.
Pata nafasi ya kuongea na waziri wa uwekezaji na nishati Ujerumani, kamweleza matatizo ya Tanzania, changamoto mbalimbali, na akaamua kusaidia katika maeneo ya afya, maji na infrastructure, mambo ya barabara. Lakini baadaye nikaenda Berlin nikakutana na taasisi kubwa ya Ujerumani, na yule ni Daktari Usla, daktari bingwa wa meno, akanipa nafasi ya madaktari 100 wa kinywa na meno, dentist, na wale ambao wana diploma inaitwa dental assistant, kwenda kufanya kazi Ujerumani. Sisi tukiwapata tutawafundisha, watapata kidogo moja mbili tatu kuhusu Ujerumani, wataenda kukaa wapi, maana tumeshatafuta, nimetembelea maeneo ya kufikia ya kuishi. Kwa hiyo tunahitajika utaratibu. Tumeshaikiana mkataba mwezi wa 5 tarehe 20 wa kwenda kule, na nimewasilisha Wizara ya Afya kwa Katibu Mkuu Dr. Mollel ambaye ni naibu waziri wa afya, ili kuhakikisha kwamba hiyo kazi tunafanya pamoja na serikali. Kwa hiyo kama una ndugu yako Baraka na namba yangu ya simu, wasilisha na zile CV ya kwako daktari, na uko tayari kwenda kufanya kazi. Mambo ya visa, usafiri, kila kitu sisi tunagharamia. Hata yale mafunzo ya kukuandaa kwenda Ujerumani, kwenda kukaa kule, sisi tunafanya hayo yote. Kwa hiyo karibuni sana, na ningependa watu wangu wa Kiranyi, kwa sababu nawapenda, muwe wa kwanza kuleta vijana wenu. Nashukuru sana Baraka, lakini nichukue nafasi hii tena kwa Baraka, amekuwa balozi mzuri kwa Kiranyi. Amekuwa ni mtu anasikika na anapendwa kwa sababu naamini Roho Mtakatifu anamuongoza mpaka amenipata na mimi nikampata. Sio kitu kirahisi, ni Mungu ndiye anatuongoza. Kwa hiyo nakushukuru sana Baraka, endelea kutumika kwa watu na Mungu anakutumia kwa ajili ya watu kupata baraka zaidi. Niwashukuru sana Mary Lukumay kuacha shughuli zako kunisindikiza Kiranyi, ni mama yetu na family friend wetu. Beda ni mwandishi wa kwangu, na Bwana Samora pia ambaye ameongozana na mimi na yule kijana msaidizi wangu na washukuru kule nyuma, nawashukuru sana kufika hapa. Na ndugu zanguni, chukueni namba yangu, mtu yoyote yuko huru kunipigia simu. Mimi huwa napokea simu hata sijui namba ni ya nani. Sana sana utakushangaza, samahani wewe ni nani? Tena kwa sauti ndogo mpaka uniambie pandisha sauti, kwa sababu lazima niheshimu watu. Watu ndio kila kitu katika maisha. Lakini nimesahau saa ile kusema, aliponieleza matatizo ya changamoto, sio matatizo, changamoto za Kiranyi, nikawa namwambia hivi, wale viongozi ambao mliwachagua washirikisheni wananchi matatizo. Wananchi ndio wanajua maisha yao. Mchakate vizuri kwenye kamati zao za kamati za kata, maendeleo ya kata. Na kama alivyosema, wananchi ukiwashirikisha vizuri watakuwa na ile sense of ownership kwamba aha, hii barabara tumetengeneza, maji haya tumeyatafuta wenyewe, zahanati tumepandisha hadhi kuwa kituo cha afya kwa sababu umewashirikisha. Ukienda kuleta kama kiongozi jambo ambalo wananchi hawajui, wataona ni la kwako tu. Hiyo sio sawa, haitadumu. Sisi Wamasai sasa is not sustainable, haiwezi kutekelezeka. Nashukuru sana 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 Baraka kwa hii nafasi, na bado niwashukuru. Na niseme la mwisho, sasa nimeongea haraka haraka, siongea vizuri. Nitakapokwenda kuchaguliwa kuwa mbunge, si mbunge wa CCM, nimeelezea vizuri, ni mbunge wa watu wote, uwe Chauma, ACT, huna chama, huna chochote. Sisi tunachotaka ni maisha, maendeleo ya watu. Hali kadhalika Dr. Samia Suluhu Hassan hawezi kwenda kuwa tu kuwahudumia wanachama cha Mapinduzi, atahudumia Watanzania wote, wenye chama, wasio na chama. Kwanza yule ni mama. Kawaida ya mama naye mjua mimi mama, siku zote akiamka anafikiria watoto wake wamekula nini, wamelala wapi, wanaenda shule ipi. Huyo ndio mama nayemjua mimi. Dr. Samia ni mama, anaangalia watoto wake wote, habagui, uwe Chadema, uwe ACT, uwe Chauma, uwe huna dini, huna kanisa, huna chochote, yeye anaangalia watu wote. Naombeni tukachague viongozi wa kwenda kuwahudumia Watanzania kwa ujumla. Nakushukuru sana Baraka.
Shukuru sana baba, Mungu akutunze sana. Bwana asifiwe. Wale vijana.